Yes, moja ya media ambayo imekuwa kubwa sana na maarufu sana hapa Tanzania ni Clouds, no? Ukizungumzia Clouds basi utazungumzia moja ya redio ambayo imeshafanya vitu vingi, no? Ishaitoa wasanii wengi, isha perform mastage makubwa. Tunaizungumzia Tigo Fiesta, no? Tunazungumzia Super Nyota, Jiwe la Mwezi, no? Mambo kibao. Yaani tukiweza kutaja moja vitu ambavyo vimefanywa na Clouds lazima utataja kwamba yes, kwamba Bongo bwana, game la mziki, game la sanaa, asilimia kubwa bwana zimeweza kutoka chini ya Clouds. Clouds kuna vipindi ambavyo vimekuwepo muda mrefu na hivyo vipindi vimeweza kuwa pendwa. Tukizungumzia miaka kama 20 hivi, 18, 17 kuja mpaka sasa hivi. Kuna vipindi kama Double XCL, ni kipindi ambacho kiliweza kuwavutia sana vijana. Of course kulikuwa kiko mfumo wa entertainment. Kuna kipindi kinaitwa After School Bash, ni kipindi ambacho kilipendwa hasa sana na wanafunzi, vijana, lika fulani hivi, no. Na sasa hivi tunazungumzia kipindi ambacho kinaitwa Jahazi. Ni kipindi ambacho cha watu wazima. Nimeanza ya Double XCL kwa sababu ni nembo kubwa, you know. Nikaja After School Bash, ni kipindi cha muda kidogo. Sasa hivi tunazungumzia Jahazi ambayo ni kipindi cha watu wazima wenye heshima. Na kupa story kuhusu Clouds na kupeleka kwenye story ambayo tunaenda daily kutokea hapo hapo Clouds. Clouds kuna mtangazaji ambaye ni famous, ameweza kuwavutia sana, ameweza kuwa role model katika vijana wengi hasa ambao wanapenda sana game la utangazaji. Tunamzungumzia huyu, tunamzungumzia B Dozen Twanga la Biz, you know. Ukizungumzia B Dozen bwana, unamzungumzia ni mmoja presenter ambaye kashafanya mambo mengi sana hapa Tanzania. Ni icon ya watangazaji kibao, wasanii wengi ambao wameshashikwa mkono na B Dozen kupitia zile interview support, na tunaweza kuwasikia kwenye mic mpaka sasa hivi. B Dozen amekuwa, tuseme amekuwa mtangazaji ambaye tukizungumzia entertainment tunaweza kusema ndo mtangazaji namba 1. Why? Yuko Clouds, ashaenda EFM, karudishwa Clouds, lakini kila kitu alichokuwa amekifanya kimebaki kama legacy, imeweza kuwa icon. Sasa hivi anafanya kipindi cha Jahazi ambapo yupo na washikaji zake wawili ambaye mmoja ni mshikaji wake muda mrefu sana, tunamzungumzia Adam Chovu, pia na George Bantu. Story ambayo nimeamua nikuletee kuhusu B Dozen bwana leo ni story ambayo kama unakumbuka wiki hii weekend iliyoisha, Chris Brown alikuwa na show South Africa ambayo ilikuwa ni bonge la show, ameweza kulifanya siku mbili no. Siku kama leo na kesho. Ni show ambayo ameweza kujaza watu wengi zaidi ya 90,000 hivi kwenda mbele. Ukiangalia kwenye mitandao ameweza kutuonesha baadhi ya vitu ambavyo Afrika bado hatujakuwa tujaviona, tunaviona mambele. Ukiangalia kuna video ambayo Chris Brown tunamwona ana perform, amejifunga kwenye kamba na loli juu ya uwanja no, anazunguka hivi, tunaviona mambele, tunaviona watu wanafanya huko mambele wakiwa kula mbele, lakini ameweza kuleta Afrika. Na kukumbusha kwamba B Dozen ni mtu ambaye yuko kwenye entertainment muda mrefu, no. South Africa ni kitu kidogo kwake. Tuweze kuona kwamba baadhi ya vipindi alikuwa akifanyia South Africa vya vipindi amekuwa akifanyia South Africa kipindi cha siku mbili tatu hivi kwenye Jahazi. Ni kusanua kwamba B Dozen ni bwana ni mmoja ya Mtanzania ambaye ameweza kupata nafasi, kutimba kwenye ule uwanja, kutimba kwenye ile sehemu ambayo Chris Brown alikuwa anafanya maunyama yake. Tukizungumzia hivi bwana, tunazungumza kwamba mtu anafanya kitu anachokipenda, you know. Hii ni spirit ambayo ameweza kuionyesha B Dozen, you know. Yuko from Tanzania, lakini anajua kwamba game analolifanya ndio ile game ambalo linazidi kuendelea hapa Afrika. Tunazungumzia South Africa, tunazungumzia ni nchi ambayo kimziki imeenda viral. Wana mapiano ndio muziki wao mkubwa sana, lakini pia wana mastaa wengi ambao washa kwenda viral, na ndio maana hatujashangaa kuona Chris Brown anatua South Africa kwenda kufanya show. Ni show ambayo ilikuwa na watu wengi sana, ila tunamshukuru kwamba tumempata mwakilishi kutoka Bongo, kutoka Clouds, B Dozen ambaye tumemwona ameweza kushare baadhi ya picha, yuko kwenye hiyo stadium, ameweza kushare picha hiyo, anatuonyesha ile performance ilivyokuwa ikiendelea. Kwa nini nimeamua kuleta story hii? Na kuleta story kwamba pamekuwepo na mashindano kati ya watangazaji wa entertainment wakishindanishwa. Tunaweza kuwa tukimuona Lil Ommy, mtangazaji wa Wasafi The Switch. Kuna mtu alikuwa akimshindanisha na B Dozen, lakini mimi naamini anayemjua B Dozen ni bwana. Na mimi naweza kuweka comment hapo chini kwamba nani mtangazaji mkali kati ya B Dozen, Lil Ommy. Hilo kiachana Lil Ommy, pia wamekuwa watangazaji tofauti tofauti ambao wamekuwa wakiwa Dula. Tunazungumzia Dula ni Planet Bongo ya East Africa, na sasa hivi tukizungumzia bwana, tunazungumzia kwenye Imai the King Music, Alikiba Crown Media.
Hii ni media ambayo inazidi kufanya poa, imeanzishwa juzi, lakini video ambayo ni media ambayo inazidi kwenda viral na viral to viral. Mmoja mtangazaji naye ni mkongwe kwenye game la utangazaji hapa Tanzania. Pia naye ni mmoja mtu amekuwa akimshirikisha na B Dozen, lakini kile ukiwaweka kwenye link bwana, unaona kama B Dozen ndo king wa entertainment kwenye mambo ya interviews ni nini na nini. Kwangu mimi naweza kusema B Dozen ni dodo anazidi kwenda viral. Nikupe story kidogo ambayo huenda ulikuwa hujui kuhusu maisha ya game la utangazaji. Utangazaji ni kama mpira, you know. Anayefanya kazi ya utangazaji sometimes unaweza ukamwona yuko hapa, kesho yuko pale, kesho yuko kule. Lakini kila sehemu anapopita lazima aache kitu fulani. Na icon ambayo ukiacha ndio inakuwa inabaki kama kumbukumbu. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuanzia sasa hivi ukiingia kwenye page ya B Dozen lazima utamkuta B Dozen yuko kwenye sehemu moja ameperform Chris Brown. Ila nisikusahaulishe kwamba ni mwezi wa tatu sio mbali, tarehe 1 Burna Boy naye atakuwa East Africa. Atakuwa wapi? Atakuwa Kenya. Unajua watu wanapata raha sana, ujue. You know, Bongo tuna hivi vitu tunavikosa, you know. Tunavikosa hivi vitu. Ukimzungumzia Burna Boy ni msanii ambaye ashajaza maarena mengi South Africa huko, Germany, Faransa. Kashapiga show na show za kimataifa Manchester City, sio kumuona mwaka jana na kama mwaka juzi aliingia kwenye, alikuwa ana perform pale. Afu kesho kutwa tunakusikia kwamba Burna Boy anakuja kuliamsha hapa Kenya. Wewe Mtanzania mwenzangu ambao unafanya muziki au presenter au manager, unatakiwa ujifunze, uige mfano kutoka kwa B Dozen. Kenya sio mbali, South Africa kwa mbali. Toka hapa nenda pale, angalia unyama, angalia techniques, angalia mawezo, angalia performance za watu ambao wanajua muziki. Sio tunakaa hapa Bongo tunatazamana wasanii wenzetu hapa ambao kila siku tunao, tunaona watu wanafanya. Na imani sasa hivi tungepata nafasi ya kupiga story na B Dozen, na nitafanya mpango nipige story na B Dozen. Ana experience ambayo ameweza kuface akimwona mnyama Chris Brown Blazer akiperform. Unajua ukizungumza Blazer unamzungumza Chris mnyama ambaye ni star. Msanii gani ambaye utamtaja hajafanya ngoma na Chris Brown? Ni wachache A-list ya dunia hii. Sio akina, yani ni wachache sana. Kwa chana skendo ambazo wamekuwa wakikutana nazo. Hizo ni skendo ambazo zipo tu siku zote, lakini ni watu ambao ni icon wa dunia. Nimesanua ile hapa kwamba Kenya sio mbali. Tulitamani kwamba mwakani mwezi wa tatu basi watu wawe wengi kutoka East Africa, kutoka Tanzania waingie pale ili wakirudi basi watoe feedback, watu wajue kitu kinachoendelea. Tuachane na hizi stage za Bongo. Kuna mastage makubwa huko. Mimi naitwa kutokea hapa hapa YTV. Story nilokupa ilikuwa ni story ambayo inahusu B Dozen na Chris Brown, show ambayo limefanyika South Africa imekuwa kubwa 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 sana. Asante sana kusikiza YTV.